Lakini kando na hayo, siku ya kwanza kusikilizwa kwa kesi ya uchaguzi ilianza kwa kutupwa nje kwa ombi lililowasilishwa mahakamani na shirika la AfriCOG. Shirika hilo lilitaka mahakama kuagiza tume ya IEBC kuwasilisha mahakamani sajili za wapiga kura zilizotumika wakati wa uchaguzi, wakidai kwamba sajili hizo zilikuwa na dosari. Mwendo wa adhuhuri, wakili wa shirika hilo Kethi Kilonzo alipeperusha ushahidi wao kwa njia ya video kuonyesha mahakama dosari iliyoibuka wakati wa utoaji wa matokeo ya kura ya urais. Katika ushahidi wake ama ushahidi wa AfriCOG, walidai kwamba matokeo yaliyotolewa na wasimamizi wa IEBC katika vituo mbalimbali yalitofautiana na yale yaliyotangazwa na makamishina wa IEBC katika kituo cha kujumuishwa kwa kura cha ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Majaji wa muungano wa CORD pia waliwasilisha mbele ya majaji sita wa mahakama ya juu ushahidi kuambatana na kesi waliowasilisha mbele yao kuhusu uchaguzi mkuu, wakisisitiza kwamba dosari katika uchaguzi huo. Walielezea mahakama kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa ghiliba kupitia mitambo ya IEBC hususan wakati wa utoaji wa matokeo ya uchaguzi. Kesho itakuwa zamu ya IEBC na Jubilee kujibu madai dhidi yao. Katika ombi lililowasilishwa mahakamani na wapiga kura watatu, majaji wa mahakama ya juu wametangaza kuwa watatoa uamuzi wao siku ya Jumamosi. Wapiga kura hao walikuwa wakipinga hatua ya IEBC ya kujumuisha kura zilizotupwa nje katika matokeo ya uchaguzi.
Kikao cha asubuhi kilianza kwa kutolewa kwa uamuzi kuambatana na ombi la AfriCOG kutaka tume ya IEBC wasilishe sajili yake ya wapiga kura mbele ya mahakama.
We have no hesitation in declining, which we hereby do, to grant any orders based on the notice to produce herein. The oral application or request is disallowed.
Majaji hawa sita pia walitangaza kuwa watatoa uamuzi kuambatana na ombi lililowasilishwa mbele yao na wapiga kura watatu kuhusiana na uhalali wa kujumuisha kura zilizotupwa nje katika matokeo ya uchaguzi siku ya Jumamosi ijayo.
It would be a violation of the rights of Kenyans if a person was allowed to fulfill the threshold without considering the ballots of all those who voted at that election.
A vote is a defined choice. A ballot which does not translate to be a vote is nothing more than a ballot which is rejected.
To grant equal relevance to a valid vote as to an invalid one would fly in the face of the entire spirit of the Constitution.
Lakini kilele cha mambo kiliwadia kwenye kikao cha alasiri ambapo wakili Kethi Kilonzo anayewakilisha shirika la AfriCOG alipowasilisha ushahidi kwa njia ya video kuhusu kile alichodai kuwa udanganyifu kwenye kura za urais katika kaunti za Nyeri na Bomet.
These irregularities affected every Kenyan. It affected the voters who lined up for 6 hours to vote for the president-elect, the ones who lined up to vote for Mohamed Dida, for Martha Karua. It was a betrayal of the trust of every Kenyan who took their time to go and exercise their political right.
Kisha wakili George Oraro akachukua usukani wa kuwasilisha ushahidi wa kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta.
Are we on BVR? Are we on EVID? Are we on electronic transmission of results as he had presented? Or he can now contemptuously, about 36 billion shillings down the line, tell Kenyans these were all useless products. They were merely intended to be a supplement, my lord. Lord, that is an issue you'll have to put in the back of your mind as you look at the various and numerous irregularities which have been committed by this commission.
Naam, barabara kabisa. Imekuwa ni siku ndefu bila shaka katika mahakama ya juu ambapo mawakili, wanasheria walionyeshana ubabe wao katika kuweza kuitafsiri sheria na vile vile kuwasilisha hoja zao dhidi ya wale wanaowawakilisha. Na ili kuweza kupata tathmini basi ya kina na kupeleka moja kwa moja hadi kwake Frank Otieno aliyeko katika mahakama ya juu atueleze jinsi mambo yalivyokuwa. Kwako Frank Otieno. Frank.
Asante sana mpenzi mtazamaji, jioni hii wakili George Oraro amewasilisha Ushahidi ulioenda moja kwa moja kwenye dondoo ambazo alizitaja kama udhaifu mkubwa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 mwezi huu wa Machi. Oraro aliwataka majaji 6 wanaosikiliza kesi hiyo kung'amua kwamba taratibu zilizotumiwa na IEBC kuanzia kwenye usajili wa wapiga kura hadi kwenye uchaguzi wenyewe zilikuwa na dosari si haba. Kwa haraka haraka ningependa basi kumdadisi wakili Anthony Oluoch ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii. Bwana Anthony Oluoch, tumekuwa hapa na wewe tangu jana, leo pia tuko jioni hii sana sana, hebu tugusie tu kwamba wewe umeshuhudia mambo yapi mazito ambayo yametokea ambapo sasa unaona kwamba kesi imeshika kasi.
Asante sana. Mawakili wa CORD na mgombeaji Raila Amolo Odinga leo wamezindua kesi yao rasmi, na mojawazo za mambo walioleta katika mahakama kuu iamuliwe ni mambo ya uandikishaji wa kura. Wameuliza koti kuamua ama kupata kuwa hakukuwa na uwajibikishaji, ukweli na uwazi katika uandikishaji ule. Sana sana wameemea ile jambo la principal register. Kisheria inasemekana principal register lazima ufungwe kwa wakati fulani, na huo principal register ndio utatumiwa sasa kutengeneza constituency, ward na county register. Sasa wakili George Oraro amesema kwamba kinyume na sheria na ile sheria ya IEBC na Elections Act, IEBC ilikuwa sasa na register ingine speciali ambaye wanaita green register. Hiyo green register ilikuwa na takriban wapigaji kura kama 31,000 isiyojulikana walikuja kwa njia gani na isiyojulikana walikuwepo katika BVI register ama vipi, na sana sana inasemekana kwamba walipatikana kuwa wamepiga kura kwa eneo ya Rift Valley.
Na swala hilo umeshalizungumza, kwa hivyo labda tu ningependa nikuulize kwamba upande ule mwingine pia kuna mawakili ambao wanatajika na wana tajriba hapa katika masuala ya sheria.
Yes.
Kwa hivyo bila shaka basi kesho tunatarajia kwamba kuna kinyang'anyiro kweli kweli.
Kweli kuna kinyang'anyiro, kuna Ahmed Nasir amesimamia Isaac Hassan na pia kuna Robelo pia amesimamia IEBC. Tuna hakika kwamba kinyang'anyiro hicho kesho kitakuwa na uvumbi kabisa.
Na asante sana, huyo ni wakili Anthony Oluoch. Oraro bila shaka madai ya Oraro bila shaka yatapingwa hapo kesho na mawakili kama tulivyosema, na ni kwamba kesi hiyo inatarajiwa kuwa na tutakapokuwa tunaenda katika kukamilisha masuala haya itakuwa ni basi ni tarehe siku ya Jumamosi ambapo Uhuru Kenyatta atajua hatima yake kama yeye na naibu wake William Ruto basi wako. Ni kesi ya kwanza humu nchini ambayo kasi na namna ambavyo uamuzi wake unapaswa kutekelezwa inajulikana na kwenye vikao vinaendelea. Kesho ni Alhamisi, huku taifa likisubiri uamuzi wa majaji hao Jumamosi. Mimi ni Frank Otieno.
Frank Otieno kwa maelezo hayo.